Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, star wa muziki kutokea nchini Tanzania, lakini pia CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide Harmonize ameonyesha moyo mmoja wa kipekee sana kiukweli, baada ya siku ya leo kuweza kuposti picha akiwa amemtembelea mke wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inamhusu mmiliki wa lebo ya Konde Music Worldwide, lakini pia ni msanii ambaye kiukweli kabisa amekuwa kila siku akifanya mambo mengi mengi makubwa. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu ukaweza kujipatia kompyuta yako ya aina yoyote. Sawa. E bwana, Harmonize ameingia kwenye headline sasa hivi mitandaoni huko, kila mtu akiwa anamzungumzia yeye tu kutokana na picha ambazo ameziposti siku ya leo kwenye ukurasa wake wa Instagram na akiwa na mke wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu ni muda sasa umepita tangu ambapo rais wetu atutoke, lakini upendo ambao ameendelea kuonyeshwa Mama Janeth Magufuli kiukweli ni upendo wa hali ya juu, kwa sababu sio Harmonize peke yake tu ambao wamekuwa wakienda mara kadhaa kwenda kumtembelea huko Chato, ambapo ndipo sasa hivi amehamishia makazi yake huko. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakienda kumtembelea, lakini hii ya Harmonize kwenda imekuwa kama kubwa sana kwa sababu hatujaona wasanii ama watu maarufu ambao wameweza kwenda mpaka hivi sasa, kwa sababu Harmonize peke yake ndo ameonyesha picha hiyo, na kiukweli Harmonize ana deserve kuonyesha ni kwamba jinsi gani ambavyo rais alikuwa akiwathamini wasanii, lakini pia hata yeye mwenyewe ameonyesha mchango mkubwa sana kwenye industry, na mpaka kufikia kufariki kwake bado alikuwa akiwathamini sana wasanii. Kwa hivyo kuishi vizuri na mke wake, hii itabaki kuwa ni moja kati ya memory kubwa sana kwake, kwa sababu kila akiwaona nadhani atakuwa anakumbuka the way ambavyo labda ukaribu wa mume wake na hawa wasanii na vitu kama hivyo. Lakini sijaongea hivi kwa ubaya ama haijakaa kwa Harmonize kwenda kumtembelea kwamba hawa wengine hawamthamini Mama Janet, hapana. Bali pengine ni muda, alafu pia ukizingatia ni kwamba sio tu kwamba kila mtu anaweza kwenda kumuona, jamani, ni first lady yule. Kwa hiyo hawezi tu kila mtu akawa anaenda kumuona. Kwa hiyo kuna utaratibu na nini, pengine labda muda na ratiba za watu ambao wanabidi kwenda kumuona hazijakaa sawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yupo, kwa hiyo kama mtu atapata nafasi huenda akaweza kwenda kumuona na vitu kama hivyo, kama atakubaliwa pia kumuona Mama Janeth Magufuli. Ukizingatia sasa hivi pia na hili janga la corona, pengine kukawa na utaratibu mzito kidogo wa kumuona ama ratiba yake ikawa ni ngumu kidogo kumuona, lakini kwa Harmonize baada ya kubahatika kumuona atakuwa amewakilisha pia wengine, itakuwa ni vizuri sana. Of course Harmonize amefanya hivyo kabla ya kuelekea kwenye tour yake ya huko nchini Marekani. Pengine sasa hivi inasemekana Harmonize hayupo nchini Tanzania. Harmonize tayari ameshakwea pipa na kwenda zake huko nchini Marekani ambapo ataenda kuanza tour yake ambayo alikuwa ameipanga ama ametuarifu mapema sana, na wengine wakasema bwana Harmonize huenda pengine asifanye hii tour, anaweka tu ili mradi kuonekana naye anashindana na watu na vitu kama hivyo, lakini this time huenda tukapata sasa mfululizo wa zile show zote ambazo Harmonize alikuwa ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa announce mashabiki zake na kuwaelekeza bwana, sehemu fulani na sehemu fulani nitafanya show na sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea. Sasa hii bwana Chinga alisema ataungana naye I mean Ibra, moja kati ya wasanii wake ambao anawamiliki kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, pengine naye akawa ameungana naye Harmonize kwenye hii safari yake ya kuelekea Huko nchini Marekani, lakini bado hatujathibitisha kama Harmonize hayupo tena nchini ama ni vipi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone taarifa ambayo mimi huenda nikakusogezea tena kwa ajili ya wewe kupata uhakika zaidi. Sawa, nini ambacho wewe unaweza ukakiongea baada ya Harmonize kwenda kumtembelea Mama Janeth Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu kiukweli kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi Harmonize ametrend sana, na kila mmoja sasa ni kama ameamsha hisia zake. Kila mtu anaanza kukumbuka mazuri yote ambayo rais wetu aliweza kuifanyia nchi yetu ya Tanzania, na kila mmoja akijaribu kusema pengine Mungu angempa maisha marefu kidogo tu, nchi yetu ingeendelea kupata mafanikio zaidi. Lakini all in all ni kwamba tumebarikiwa pia rais wa kike wa kwanza Tanzania ambaye ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kazi inaendelea kwa sababu ameonyesha ukomavu mkubwa, na katika kipindi ambacho nchi ilikuwa inapitia changamoto nyingi, lakini pia kipindi ambacho nchi ipo kwenye majonzi, yeye ameweza kusimama na kuhakikisha kila kitu kinaendelea kuwa sawa, na mpaka hivi sasa nchi yetu Tanzania imeendelea kubaki vile ambavyo sisi tunatamani kuwa siku zote, na maendeleo yanakuja. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kinaenda kufanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kwa vingi ambavyo tayari ameshaanza kuvifanya, nadhani tutakuwa ni mashuhuda wa kile ambacho kinaendelea kufanyika. Harmonize bana, mimi nimemvulia kofia kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hatoki kabisa kwenye headline, kwa sababu siku ya leo Nay wa Mitego baada ya kumuondoa kwenye number 1 on trending YouTube, amekuja na hili. Kwa hiyo watu wameachana na lile kumuongelea kwamba ametolewa kwenye namba 1 on trending na nini na nini, kwamba ameshindwa. Ghafla watu wanaanza kumuongelea tena kwa lingine. Kwa hivyo Harmonize amekuwa ni msanii sasa hivi ambaye kwenye trending za kuongelewa midomoni mwa watu hatoki, yani ameng'ang'ania hapo hapo. Kweli watoto wa Mtwara wana fujo. Wewe unaweza ukadrop maoni yako kama nilivyokuambia hapo kuhusiana na hichi ambacho kinakuwa kikiendelea sasa hivi mitandaoni, lakini pia swala zima la Harmonize na tour yake ambayo ameitangaza kuelekea huko nchini Marekani. Nini ambacho wewe unatarajia kama shabiki wa muziki wa Harmonize na vitu kama hivyo. Lakini pia big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania pamoja na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Ai, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out, lakini nikwambie tu usiache kusubscribe hapo na kuturn on notification ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media, na hii itakufanya wewe kuwa rahisi kabisa pale ambapo tunaweka tu taarifa, unapata notification na kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tamu kabisa. OG.